Tuwe pamoja ili tumtumikie, tupendane sisi kwa sisi, aliagiza. Tuwe nao umoja wa kweli katika Roho, tuchukuliane mizigo
Mapema mwezi ujao tawaingiza kazini ili
mwenye nacho na asiye nacho tuheshimiane, tuifanye kazi ya Bwana kwa umoja na nguvu, tukiongozwa na Roho wake, si kwa nguvu zetu. Kila mmoja anayo haki kuabudu, kila mmoja anayo haki
Utakuwa ni uchaguzi mkuu wa mabaraza ya wazee katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na
Bwana akitawala, haki itatawala. Akitawala, haki itatawala. Tutajenga mwili wa Kristo kwa mataifa. Haki ikitawala kwetu, tutapendana. Tutajenga mwili wa Kristo kwa mataifa.
Taratibu ambazo zitatumika tunazisoma kwenu, lakini kuanzia sasa
Haki ikitawala kwetu, Sasa na tutambue kwamba Mungu ni mwenye upendo, nasi tumfuate, tupendane sisi kwa sisi, aliagiza.
Na watakuwa na waratibu wawili wa idara, kila idara kwenye kwaya.
Tutambue kwamba Mungu ni mwenye upendo, nasi tumfuate, tupendane sisi kwa sisi, Aliagiza.
Ni idara ya uimbaji katika umoja wa vijana. Na kwaya ya vijana mtakaa
Umoja wa kweli katika
mtateu
Tuchukuliane mizigo na kuvumiliana, mwenye nacho na asiye nacho tuheshimiane, tuifanye kazi ya Bwana kwa umoja na nguvu, tukiongozwa na Roho wake, si kwa nguvu zetu. Kila mmoja
ili waanze kazi na kuendelea. Lakini sisi kama washirika
Kila mmoja anayo haki kuabudu. Bwana akitawala, haki itatawala. Akitawala, haki itatawala. Tutajenga mwili wa Kristo kwa mataifa. Haki ikitawala kwetu, tutapendana. Tutajenga mwili wa Kristo kwa mataifa. Haki ikitawala kwetu, tutapendana. Bwana akitawala, haki itatawala. Akitawala, haki itatawala. Tutajenga mwili wa Kristo kwa mataifa. Haki ikitawala kwetu, tutapendana.